Wakati wa dua ya pamoja kati ya wafanyakazi wa Hits FM Radio na wadau wa Yehe India, mtayarishaji wa kipindi hicho Rehema Juma Mema amesema ushirikiano huo ni wa muda mrefu na umeongeza kasi uwajibikaji wakati wanapotoa ushauri kuhusu tasnia ya habari.
Ili tuanze mwaka tena. Kwa hiyo tukasema tukutane katika ofisi za Hits FM hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja, tusome dua kuombea heri nchi, kujiombea sisi wenyewe, lakini pia na kujiombea na kuombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo hilo ndio lengo ambalo la kufanya dua hii hapa. Tumejumuika na wadau, tunashukuru sana kwa kuja, lakini pia tunashukuru kwa mapenzi yao, kwa sababu bila ya wao tusingekuwa tupo. Kwa hiyo tupo kwa sababu yao, lakini na wao wapo kwa sababu yetu. Tunashukuru kwa mapenzi yao na tumefanikiwa, dua imeenda vizuri sana, mashallah, wasomaji walikuwa wazuri, wanayehe India, wasikilizaji wa Hits wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili la kufanikiwa, lakini pia kuna plani nyingine.
Nao wadau wa Yehe India wamepongeza ushirikiano unaoendelezwa na viongozi na wafanyakazi wa Hits FM Radio na Zanzibar Cable katika nyanja mbalimbali, huku wakiwa na matumaini ya kudumu kwa ushirikiano huo.
Uwe labda mdau wa Hits, ndio tunakukaribisheni katika grupu yetu, manake ni upendo wenyewe. Tuna msemo tunasema kwamba ule ambao upo katika Uswahili kwamba udugu si kufanana, udugu ni kufanana, tunasaidiana katika mengi tu, kama alivyosema Derek, kuna mambo mengi mengi, tuna program nyingi spenda likikuweko, inshallah tutakuja kujuzana mengine vizuri. Na pia tunawashukuru na nyinyi Zanzibar Cable pamoja na Radio Hits kutuonesha ushirikiano wenu. Tunafurahi sana, hatuna cha kulipa, inshallah Mungu atakulipeni inshallah.
Radio hapo nyuma tuliwahi kupata majanga ya kuchoma moto na watu wasiojulikana. Kwa hiyo tumeona wazo zuri kufanya dua hapa katika radio kutokana na hiki chombo tunakipenda, kwamba Mwenyezi Mungu ajalie lile jambo kwanza lisitokee tena. Halafu vile vile Mungu ajalie tuishi kwa upendo, kwa sababu radio bila wadau hakuna chombo cha habari au hakuna radio. Kwa hiyo sisi kama wadau tumeamua kwanza kufanya na hili, halafu hapo mbele inshallah tutajua tunaanda.
Sisi pamoja na watangazaji wa Hits FM pamoja na Zanzibar Cable kwa ujumla, ili tufanye kidua kidogo ambacho dua itakuwa ni kama ni swadaka kwa wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Ndipo tukaamua kwamba tufanyeni dua, na katika kufikiria tukasema wapi tufanye, lakini tukaona hakuna sehemu nzuri kama nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, na ndio maana tukaamua kuja kuifanyia hapa hapa katika jengo la Hits FM.
Mmoja wa wafanyakazi wa Hits FM Lucy Ndaskoi amesema maamuzi ya kufanya dua hiyo yamefungua ukurasa mpya mwendelezo wa ushirikiano ambao utawezesha kupiga hatua kiutendaji.
Tumekusanyika katika dua maalum ambayo imeandaliwa na wasikilizaji wa kipindi cha Indian ya India ambacho kinafanywa na mtangazaji Rehema Mema. Na kwa upande wangu naona ni kitu kizuri kwa sababu tumezoea kuona kwamba watu wanakwenda day out, kwenda kufanya pengine mambo ambayo sio mazuri sana, lakini wasikilizaji au mashabiki wa Yehindia ambao ndo kama nilivyozungumza hapo awali, Rehema ndo mfanyaji, wameona ni vyema kuwa na dua kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametuepusha kwa mwaka mzima. Kama mnavyojua, mwaka jana hali ilikuwa sio nzuri sana miezi mwanzoni mwanzoni kutokana na matatizo ambayo imetukuta kama taifa, lakini kwa mwaka huu bado Mungu ameendelea kutupigania. Kwa hiyo nadhani wao wakaona ni bora kukaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yale ambayo tumeyapitia. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri sana kwa ambao limefanyika kwa siku ya leo.
Haya, vipi una
Jaza Kombo, ZCTV Habari.